La gesi unasema utatoza ushuru kwenye tani ya ukaa itakayozalishwa kwenye gesi asilia na itakayozalishwa mkaa wa mawe. Naomba kutofautiana. Nilikuomba mwaka jana tukakubaliana kwamba hii sekta ya gesi muiache kwanza, muiache kwanza tuingie, muiache kwanza watu waingie, wakishaingia tutakuja kutoza. Lakini ngoja niwaambie, dunia imevaa bukuta, dunia imevaa bukuta na miwani ya mbao. Gesi asilia, gesi asilia ni usalama wa nchi. Mmesikia watu wanarushiana makombora. Mmoja akasema kwenye ule mfereji wa Kanari anataka kuhakikisha kila meli itakayopita itapigwa. Kuwa na gesi na kuwa na magari yanayotumia gesi asilia ina maana we are safe. Wakipiga meli zote zisije, haya malori yatatembea vipi? Mimi mtazamo wangu, usiweke kodi yoyote, lakini hamasisha malori yote, hakikisha mabasi hizi basi nzuri za Katarama na Kaizirege na Abudi na Satco na Shabiby yatumie gesi asilia, kwamba itakapotokea wale wanaopigana makombora wamezuia meli za mafuta zisije, sisi tutumie gesi asilia. Kwangu Mheshimiwa Mwenyekiti, gesi hii kwangu si lolote, gesi ni usalama wa nchi. Watu hawalizungumzi kwa capital letter, lakini I want to tell you, kama una gari inatumia gesi na wale wajanja wanaopigana makombora wakaanza kupigana makombora, wewe na gari yako utatembea kwa sababu gesi iko hapa hapa. Na kuomba chonde chonde, hiyo ushuru unataka kuweka kwenye gesi, tulia kwanza, tafuta vyanzo vingine, na niko tayari kufanya homework, kuanza kusaidiana na wataalamu wako kutafuta vyanzo vingine. Chanzo cha kwanza, weka ushuru kwenye samaki wanaotoka nje, ongeza dola 3 ziwe 7, samaki wasitoke nje kuja hapa, lakini kwenye gesi usiguse. Mheshimiwa, nikwambie kwenye mkaa wa mawe, sisi tuna export mkaa wa mawe kwenda Rwanda, kwenda Burundi, kwenda Kenya, kwenda Uganda. Sasa unapoweka ushuru unawazuia wale watu wasiexport. Wao wanaochoma mkaa na kuchafua hali ya hewa huko kwao ndio walipe ushuru wa carbon. Ushuru wa carbon sisi hatuchomi mkaa wa mawe, lakini mkaa wa mawe ndugu yangu huu mnaoweka, mnaoongeza bei kusudi usiuzwe, mtautumia lini? Wababe wa vita wakati wowote wanaweza kutangaza tusitumie mkaa wa mawe, mtaufanyia nini? Kwa hiyo punguza hizo kodi na tozo kwenye rasilimali hii ambayo hatujui usalama wake, wapelekee wanataka kuchoma waweze kuchoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda nitaandika kwa maelezo. Hotuba yangu ilikuwa ni ndefu sana, lakini hayo naomba kuwasilisha na naunga mkono na